Sana katika uzinduzi huu wa Selous Marathon awamu ya sita. Kwa kipekee kabisa, kwa niaba ya Selous Marathon nipende kushukuru uongozi wa Chama cha Riadha mkoa wa Morogoro kupitia katibu wake Mzee Omar Kibukira, tunamwona amefika hapa siku ya leo kiwakilisha Morogoro. Lakini kwa kipekee pia nipende kuwashukuru vyombo vya habari mliweza kujumuika nasi hapa kuja kuchukua taarifa na kwenda kuzifikisha mahali husika. Tunaamini nyie ni channel kubwa ambayo mtakwenda kutusemea katika vyombo vya habari na kufikisha dhima ya Selous Marathon kwa mwaka huu. Kwa kipekee pia nipende kuwashukuru wawakilishi wa Running Groups mliofika hivi leo. Tunaona kuna wawakilishi wa Sarasara, wapo Agoba, The Runners, wote tunawaona na wengine ambao sijaweza kuwataja, wote tunasema ni asanteni sana kwa kuja kushiriki uzinduzi huu wa awamu ya sita. Moja kwa moja niende kwenye dhumuni lililotuleta hapa. Mkiwa mnafuatilia mitandao yetu ya kijamii, peji zetu za Selous Marathon, hivi karibuni tuliachia msemo wetu wa mwaka huu ambao unakwenda kwa jiachie celebrate life. Kwa Kiswahili tunasema jiachie sherehekea maisha. Hii inaendana na dhima ya Selous Marathon. Selous Marathon ni mbio ambayo imekuwa ikikutanisha pamoja wadau kushiriki katika mazoezi na kujenga afya zao, kutalii, kukutanisha marafiki pamoja na kusherehekea maisha. Naamini wote tunajua maisha ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Hivyo basi ni wajibu wetu kusherehekea maisha kila itwapo leo. Ndio maana Selous Marathon tumekuja na dhima jiachie, sherehekea maisha. Hiyo nilikuwa naongea dhima ya mwaka huu. Jambo la pili, naamini wote tunaijua Selous Marathon ni mbio ambayo imejikita sana katika kuboresha na ubunifu kila mwaka. Na kwa mwaka huu tumeongeza kitu, naamini mtakipenda. Kwa mwaka huu tumeongeza mbio nyingine. Tulikuwa na mbio za aina 4, lakini sasa hivi tumeongeza mbio nyingine. Tutakuwa na mbio ya kilomita 21 ambayo wengi tumezoea kuita half marathon. Tuna mbio ya kilomita 10 ambao wengi tunapenda kuita mbio pendwa. Tuna mbio ya kilomita 5, mbio ya viongozi na mbio ya watu wasiopenda mazoezi au mbio ya mabosi. Lakini pia tuna trail ambayo imekuwa ikipita katika mandhari ya kuvutia katika milima ya Uluguru juu, kule juu. Mbali na kupita katika milima ya Uluguru, kunakuwa na mandhari ya kuvutia, kuna maporomoko ya maji, kuna sehemu moja inaitwa Morning Site. Kule mara zote panaonekana ni asubuhi. Kufika kule ni kushiriki Selous Marathon tu. Mbali na hiyo, kuna mbio ambayo tumeiongeza nyingine. Hii nitaenda kuielezea mbele. Kama tunavyojua, Selous Marathon ndo ni nyumbani kwa trail. Katika route za trail East Africa au Afrika nzima, route ya trail naamini ndio route bora zaidi, maana ni route inayopita katika maeneo yenye mandhari ya kuvutia, maeneo ya kihistoria. Kwa hiyo imebadilika kuwa sio trail tu, ni pia ni mbio ya kitalii zaidi. Sasa kwa maombi ya wadau mbalimbali wa Selous Marathon na pia kutokana na dhima ya Selous ambayo tumejikita zaidi kwenye ubunifu na kutengeneza experience mpya kila mwaka, mwaka huu tukasema pia hatutakuwa na trail yenyewe, tukasema tutaongeza mbio moja. Hii itaitwa Trail with Leisure. Hii itakuwa ni mbio ya bata, watu watatrail juu kule, lakini pia watasherehekea zaidi. Hii mbio itakuwa na ruti mpya kabisa, sio ile ambayo tumezoea kuipita mara zote. Hii itapita Choma, kwa wengi ambao wanafahamu ruti ya trail yenyewe itapita Choma, itakunja Kushoto kuna sehemu ambayo tumeandalia kule wakimbiaji wakifika kule watapata chakula, watafanyiwa masaji. Kwa hiyo ni mbio ambayo itakuwa ni mbio pendwa zaidi. Mbio ya Trail with Leisure kuna vitu vingi ambavyo tumeandalia, kuna mziki. Kwanza hata eneo lenyewe ambalo litakayofanyikia Trail with Leisure ni fantastic, haijawahi kutokea. Ukipanda pale juu ile view ya Morogoro yote utaiona. Kwa hiyo ni kitu ambacho Selous kwa mwaka huu tumeamua tukiongeze, na mimi kitavutia zaidi wakimbiaji wengi na kitaleta manufaa zaidi kwa wakazi wa Morogoro na wale, na itaifaidisha sana serikali kupitia utalii. Hii mbio hii Trail with Leisure itakuwa na utofauti zaidi. Tumezoea kuna trail ambayo gharama yake ilikuwa ni 65,000, lakini hii Trail with Leisure hii itaongezeka, hii itakuwa ni gharama yake itakuwa ni 100,000. Na kwa nini tumesema ni 100,000? Kuna vitu ambavyo tutakwenda kuvielezea kimoja kimoja, vingine tutaelezea kwenye peji yetu ya Selous. Kwa hiyo tunaomba wadau waendelee kufuatilia peji yetu ya Selous. Lakini pia vingine ni hivyo kama tulivyoshaeleza, inapita kwenye maporomoko ya maji, ni ruti yake ni fantastic, ni mazingira ya kuvutia, watu watacheza mziki kule juu, watu watakula. Kwa hiyo ni kitu ambacho Selous pia tumewekeza sana kwenye ubunifu zaidi. Lakini pia mbali na Trail with Leisure, kwa mwaka huu tutakuwa na jambo lingine ambalo tunakwenda kuli launch kwa mwaka huu. Tutakuwa na package tofauti na za mwanzo. Mbio yetu ya kilomita 5 gharama yake itakuwa ni shilingi 40,000. Mbio ya kilomita 10 gharama yake itakuwa ni shilingi 40,000. Mbio ya kilomita 21 gharama yake itakuwa ni shilingi 40,000. Trail itapanda na yenyewe pia itafikisha gharama yake itakuwa ni shilingi 70,000. Trail with Leisure itakuwa gharama yake ni 100,000. Lakini hawa watu wa Trail with Leisure treat yake itakuwa tofauti zaidi, maana watakuwa na t-shirt tofauti na hizi za watu wengine wanaokimbia chini na wenye wa trail. Medali zao zitakuwa za tofauti, na hata medali zao watapewa kule kule juu, hawatashuka huku chini kuchukua medali. Kwa hiyo hii ni mbio ambayo tunasema tumelenga zaidi kwenye ubunifu zaidi. Naamini kwa hicho kiingilio inastahili, na watakaoshiriki kwa mwaka huu naamini kwa mwakani watasema kwa nini msiongeze gharama zaidi kutokana na hii Trail with Leisure. Kingine pia kingine ambacho ni cha msingi lakini sio cha muhimu zaidi ni ujio wa SGR. Naamini wote tunatambua leo SGR route yake imeanza rasmi. Hivyo basi hii itakuwa na tija zaidi kwa mbio yetu ya Selous Marathon. Tunaamini gharama zake ni affordable, gharama yake ni 13,000 kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, ambayo wakimbiaji wengi wanaweza kuafford. Tunaamini kupitia SGR itawapa wakimbiaji wengi experience ambayo hawajawahi kuipata, experience ya kupanda train na train ya umeme kwanza. Kwanza inakuwa ni fast, inatumia dakika 90, saa 1:30 huko Morogoro. Kwa hiyo hata wale wafanyakazi ambao wako Dar es Salaam wangependa kujumuika lakini walikuwa wanabanwa na muda, hii itawarahisishia pia. Kwa hiyo hii pia itakuwa na experience. Na sisi Selous hatujaenda mbali zaidi, tunataka tuitumie SGR kuwasaidia runners wetu, kujisajili na SGR na kufika Morogoro kwa urahisi zaidi. Hii naamini itaongeza wigo mpana wa washiriki wengi watakaotoka Dar es Salaam na maeneo ya karibu na Dar es Salaam kushiriki mbio yetu ya Selous Marathon kwa msimu wa 6. Tunaamini itakuwa na washiriki wengi zaidi. Okay. Tunaamini itakuwa na washiriki wengi zaidi. Mbali na kuwa na washiriki wengi zaidi, tunaamini watu wengi wa Dar es Salaam wote wataingia mji wa Morogoro kwenda kutalii, kwenda kukimbia Selous Marathon. Mbali na Selous Marathon kuna package ambazo tulikuwa tumeziandaa Hizi zitakuwa launched kwenye peji yetu ya Selous Marathon. Hivyo tunaomba wadau wa michezo, wadau wa Selous Marathon, ndugu wakimbiaji na wadau wote ambao wanaona michezo ni afya wajumuike nasi kufika Morogoro. Tutakuwa na surprise kibao, watu waendelee kufuatilia peji yetu. Sina mengi sana ya kusema.